Najma alibaki ameduaa akiitazama simu yake iliyokuwa sakafuni. Kile kivuli cha London, siri ambayo aliamini aliizika miaka 2 iliyopita, sasa kilikuwa kinamkodolea macho kupitia ujumbe wa Sheila. Alijua baba yake Mzee Mtopa ni mtu wa misingi ya dini na heshima kubwa. Akiona video ile, sio tu kwamba angemkana Najma, bali angeweza kupata mshtuko wa moyo. Sheila, Najma alinong'ona kwa sauti iliyojaa uchungu, uliwezaje kunifanyia hivi? Wakati huo kule kwenye chumba cha siri, Lian alikuwa ameanza kupata nguvu baada ya kuona Sultani ameshindwa la kusema. Sultan, rudi ukamwambie dada yako kuwa mchezo umebadilika, Lian alisema huku akitabasamu kwa jeuri, akijirekebisha kola ya shati lake. Mimi na Sheila tunaweza kupoteza sifa, lakini yeye atapoteza kila kitu, baba yake, heshima yake na hata urithi wake. Mwambie afute ile video mtandaoni mara moja na aseme ilikuwa ni sehemu ya filamu tunayocheza. La sivyo, kesho asubuhi Tanzania nzima itajua Najma ni nani hasa. Sultani kwa hasira alitaka kumrukia Lian, lakini simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni Najma. Sultan, rudi nyumbani. Sauti ya Najma ilikuwa imepoteza nguvu. Mwache, mwache huyo nyoka. Lakini dada, Sultan, nimekwambia rudi nyumbani. Najma alifoka na kukata simu. Sultan aliwaashiria vijana wake waondoke, akimwacha Lian na Sheila wakicheka kwa ushindi. Walijua wamemshika Najma koo. Najma alijifungia chumbani kwake Masaki, alizima taa, giza likamzunguka. Alikumbuka ule usiku wa London, alikuwa amevunjika moyo baada ya kugombana na Lian, na katikati ya hali ya upweke na kulewa kidogo, alijikuta kwenye mikono ya mwanaume mwingine, mwanaume ambaye Sheila mwenyewe alimtambulisha kwake. Sasa alielewa kila kitu. Sheila alikuwa amemtegea tangu wakati huo ili awe na kete ya kumlinda Lian siku za mbele. Lakini kitu kimoja ambacho Sheila na Lian walisahau ni kuwa Najma hakuwa mwanamke wa kukata tamaa kirahisi. Alikaa kwenye meza yake ya kazi na kuwasha kompyuta. Alianza kupekua barua pepe zake za zamani, kipindi kile akiwa masomoni. Kama Sheila alirekodi, basi huyo mwanaume alinijua, Najma alijiambia. Alimtafuta mwanaume huyo kwenye mitandao ya kijamii aliyeitwa Oliveira. Baada ya dakika kadhaa za utafutaji wa dharura, alipata namba yake na kisha alipiga simu ya kimataifa. Oliveira, ni Najma, nahitaji msaada wako. Najua Sheila alikulipa ufanye kile ulichofanya London. Upande wa pili wa simu kulikuwa na ukimya, kisha sauti ya Oliveira ilisikika. Najma, nimekuwa nikingoja simu hii kwa miaka 2. Sheila kunilipa tu, alinishika shati, lakini nina kitu ambacho kitakushangaza kuhusu huyo rafiki yako kipenzi na Lian. Wakati Najma akiongea na Oliveira kule kwa mzee Mtopa, mambo yalikuwa yamebadilika. Mzee Kalume, baba yake Lian, alikuwa amefika Masaki kuomba suluhu ya kibiashara. Mtopa, binti yako ameshachafua jina letu, mzee Kalume alisema kwa sauti ya mamlaka. Lakini tunaweza kurekebisha hili. Liani na Najma wanaweza kukaa chini, wafanye mahojiano ya pamoja kukanusha usaliti ule na biashara ziendelee. Tukigombana sote tutapoteza mabilioni. Mzee Mtopa alimtazama mwenzake kwa muda mrefu, kisha akasema, ngoja nimwite Najma asikie pendekezo lako. Najma alishuka ngazi, simu yake ikiwa mkononi. Hakuonekana kama mwanamke aliyeshindwa. Alikuwa amevaa gauni jeusi la heshima, uso wake ukiwa na utulivu wa kutisha. Mzee Karume, unataka tusafishe jina la mwanao? Najma aliuliza. Ndiyo Najma binti yangu, kwa ajili ya biashara zetu, Karume alijibu kwa matumaini. Najma alitabasamu, akaiweka simu yake juu ya meza na kucheza sauti ya kurekodiwa, yaani voice note aliyoipata kutoka kwa Oliveira sekunde chache zilizopita. Sauti ya Sheila ilisikika ikisema, Oliveira, hakikisha unamlala Najma na kumrekodi. Liani hataki kumwoa kwa sababu anampenda, anataka tu kwa sababu baba yake Karume amewaahidi atampa 50% ya kampuni ya Mtopa akifanikiwa kumwoa.
Na kisha kumpa kashfa ya uzinzi ili wamfukuze bila senti. Mzee Karume alinywea. Mzee Mtopa alisimama kwa hasira, macho yake yakimtoka. Kumbe ulimtuma mwanao kumfanyia binti yangu njama tangu mwanzo? Mzee Mtopa aliunguruma. Karume, toka kwenye nyumba yangu sasa hivi kabla sijafanya kitu ambacho nitajutia. Najma alimtazama mzee Karume akitoka kwa aibu, kisha kamgeukia baba yake. Baba, sasa hivi hatuishi tu kwenye mtandao. Liani na Sheila wameingia kwenye mtego wangu. Sio tu watafilisika, bali wataishia gerezani kwa njama za utapeli na uhujumu uchumi. Lakini ghafla simu ya Najma iliingia ujumbe wa dharura kutoka kwa Sultan. Dada, Liani na Sheila wametoweka kwenye ile nyumba na inaonekana wanaelekea uwanja wa ndege. Wamechukua baadhi ya nyaraka zako za siri za benki. Je, Liani na Sheila wataweza kutoroka nchi na mali za Najma? Na Oliveira ana siri gani nyingine ambazo hajasema? Usikose sehemu inayofuata.